Meanwhile, water levels in the River Tana are rising as a result of significant rainfall in the Mount Kenya region and sections of Ukambani, prompting residents of Tana River County's lower area to relocate to higher land. The Kenya Red Cross Coast Region Program Coordinator Mohamed Rajab stated that the organization had received a warning from the Meteorological Service about potential flooding and severe rainfall in many regions of the nation. Concerns about the increasing danger of waterborne illness such as diarrhea have also been voiced by health officials who have already reported several cases. Rajab cautioned that if rather quick action is not taken, the situation might get worse.
Tumepata alert kutoka kwa watu wa utabiri ya hali ya hewa kuwa kutakuwa na mafuriko, kutakuwa na mvua kali katika sehemu kadhaa nchini Kenya, ikiwemo Coast. Niko katika sehemu ya Tana River County ambao tayari maji yameanza kufika katika sehemu tofauti tofauti na watu kupata majanga ya mafuriko, hasa hasa katika sehemu za Nanigi, sehemu za Gofisha huko Wayu na sehemu zingine. Sehemu za Nanigi tayari kunayo vijiji ambavyo vimezungukwa na maji na watu wako hapo ndani, kwa hivyo wanahitaji msaada wa kidharura ili kuweza kutolewa katika sehemu ambazo zimezungukwa na maji kupelekwa katika sehemu za juu. Katika sehemu za Gofisha tayari walioathirika wote wamepelekwa katika sehemu za juu na saizi wanahitaji msaada wa kidharura kama mahema, vyakula. Kuna hatari katika sehemu ya Tana River, hatari ya mkurupuko wa magonjwa wa kuharisha ama kipindupindu. Hiyo tayari imethibitishwa katika zahanati za Nanigi ambapo watoto zaidi ya 10, takriban 12 hadi 15 wameripotiwa wako na ugonjwa wa kuharisha, na hii kuna uwezekano ikaongezeka.